Na magara yako na nini na nini, usimsahau Bwana Mungu wako. Lakini inakuwa kinyume. Watu wakishabarikiwa, kwanza wanakuwa wakali hata kwa Mungu wao, hata kwa mchungaji. Nimekuombea, Bwana amekukumbuka. Badala ya kuwa baraka kanisani, ndio unakuwa mbaya kanisani. Muda umeisha, ningewashuhudia ushuhuda kijana mmoja. Bwana asifiwe. Nitawashuhudia kesho. Amen. Bwana asifiwe mama. Sasa Mungu anasema na Ibrahimu, nipe mwanao. Ibrahimu alipotii, mstari wa 15, Mungu anasema hivi, huku ni sasa nimetambua ya kwamba unanipenda. Sasa nimetambua ya kwamba unanicha. Sasa nimetambua. Unaona, ili Bwana atambue pale utakapokubali kuachilia mali zako kwa ajili ya Mungu aliye hai, ukitambua ya kwamba bila Mungu singepata, bila Mungu singefanikiwa, bila Mungu singefaulu, bila Mungu singefika hapo. Haleluya. Sasa kwa naenda kumaliza. Sasa kwa staili hii sema tubadilike hata namna utoaji wetu. Jumapili ni siku maalum sana. Kuonana na nani? Na Mungu. Ukitaka kujua siku maalum, wote mnakuja hapa mmependeza. Si ni ukweli? Mbona leo hamna? Kwani ile ya leo italingana na Jumapili? Nasema tu kabisa sema leo. Unaona? Sasa unapendeza. Yaani Jumapili unaachilia. Halafu unatokeza na kuku 1000. Unapeleka 1000 kwenye kachombo, alafu unafanya na hivi. Unamshukuru Mungu, unaenda kukaa vizuri pole pole. Umeachilia nini? 1000. Hivi angalia kazi Mungu aliyoifanya, lakini kwako umeacha, umenunua kuku ya shilingi 30,000. Shina kitu sijajua huku mnanuaje kuku. Shina kitu 30. Umenunua kilo za nyama mfano, samaki, umefanya maandalizi mazuri nyumbani kwako. Je, kwa Bwana umefanya nini? Sasa Mungu anajipunguza, anakuwa mdogo sana kukutetea. Mpaka mapagani anakucheka. Unajua, sikiza kanisa niwaambie. Sema sisi ndio dawa ya ulimwengu, ndio dawa ya wapagani, ndio dawa ya walio nje. Nje watutamani sisi maisha yetu, waone maisha yetu yanawanda, waone maisha yetu yanakwenda vizuri, waone watoto wetu wako salama, waone hali zetu ziko salama, waone tunazaa, waone tunapata, waone tunafanikiwa, ili watutafute, watuulize siri yetu ni nini. Tunawaambia Yesu aliye upande wetu anafanya haya. Sasa wewe umechoka. Na wale nao wako hoi. Sasa dawa ni nani? Hivi una habari? Sema sijui. Wewe ndio umembeba Yesu kwa mujibu wa andiko hili kwamba ukinipenda, mimi na Baba tunakuja tunafanya nini? Makao kwako. Kama Yesu yuko ndani mwako, wewe unakuwa ndani ya Yesu, Yesu ndani mwako. Alafu anasema omba lolote unafanyaje? Unapewa, kwa sababu unayashika maneno yake. Na kwa kuwa unayashika maneno yake, Yesu anakuja anafanya makao kwako na wewe ndani mwako. Akijaribu kukuroga, anakutana Yesu Kristo. Wakikutema sumu, watakufa wao. Siku moja nikiwa kanisani kwetu hapo, nikaomba maji kwa mtu mmoja, akaniletea maji madogo. Nilipopiga tu moja, nikaletewa. Yaani ile moja tu yakaanza kukata ulimi. Ikaenda hii mengine yakaingia. Unaona?
Nilitabika, lakini nilipambana ili washirika wasijue na sikusema. Nilimwambia mama tu, na yeye nikamwambia usiseme, acha. Wakimjua watamuua. Sasa dawa acha, usiseme. Nikaishi. Mungu ikafika wakati nikaolewa. Mungu akaniona, kaniona naendelea mbeleni, huyu mtu alikuja kufariki kabisa. Bwana tusaidie.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Unashindana na Mungu utakaa. Mimi nikihubiri nje bwana watangazia kwamba wiki hii msiroge. Watu majirani hapa tunapohubiria Injili, msiroge.
Amen.
Ni wiki ya operation.
Amen.
Kutoka kwa Bwana.
Amen.
Hapa Yesu Bwana hubiri kwa kwetu. Tukawatangazia. Sio wakapambana. Wamefariki.
Amen.
Unajua, sikizeni niwaambie, mimi huwa sihubiri dini.
Yes.
Nahubiri habari za Yesu kabisa. Na nimeshamnua Yesu na kukubali na nikajua ya kwamba ni Bwana wa vita. Yeye anapigana wakati anatengeneza mabarasa, yeye anashusha mkongoto. Wakati wanapanga kukuua, watashindana na wewe, hawatakushinda, hawatakushinda, hawatakushinda. Haleluya! Anza mipango yako, Bwana ataitetea. Anza kupanga mambo, Yesu atakutetea. Bwana akupanga. Ya. Haleluya, haleluya! Panga mambo, Yesu atakutetea. Yesu atakutetea, atakutetea. Yesu atakushindia. Oh, haleluya! Hey! Fungua maiki. Fungua maiki. Nimemaliza.